Kuna sehemu za ukiume katika mwili wa binadamu na kuna sehemu za ukike katika mwili wa binadamu, katika viungo vyote nilivyovisema. Na nuksi pia ina mafikio yake katika viungo hivyo hivyo, ina mafikio yake. Unaweza ukawa watu unaongea nao vizuri, wanakusikiliza, lakini matekelezo yako hakutekelezeni, nuksi hiyo. Sasa ujue kwamba nuksi yako ya nini? Unawaambia watu lakini watu hawakutekelezei unayoyataka, hiyo ni nuksi pia. Hii lazima ujue hiyo nuksi ni nuksi ya nini. Una mpenzi wako anakuja kwako, lakini mnakutana katika burudani zenu, lakini unachokihitaji akupe akupi, ni nuksi pia hiyo. Kuna safari unaipanga, unatoka hapa unaenda kwa mtu kukusudia jambo fulani, ule mtu ulomkusudia humkuti, ila ulitoka kwa kutumia miguu yako, ni nuksi hiyo. Kuna mtu unamwambia kitu, yule mtu anafanya kukusikiliza, lakini sio mtimizaji kwa hali unayomwambia, ni nuksi hiyo. Sasa nuksi hiyo ipo kwenye kinywa, kwa sababu kauli zako hazina panchi, kauli zako hazina nguvu, kauli zako hazina pawa, kauli zako hazitekelezwi, ni nuksi hiyo. Sasa hiyo nuksi ya kwenye kinywa unaitibiaje? Lakini wengi wanajua kwamba kila nuksi unakoga tu dawa, kila nuksi unatumia tu manyungu, kila nuksi unajifuta tu, kila nuksi unaenda baharini tu. Sio kweli. Sasa je, nuksi ya kinywa unaitibiaje? Leo kuna nuksi ya mikono. Nuksi ya mikono ni viganja. Kiganja ndio unaweza kuchukua pesa ukampa mtu, ni kiganja hicho, na kiganja ukapokea pesa. Unaweza ukapata pesa nyingi lakini uyafanyi amana, nuksi hiyo. Watu hawajaelewa nuksi na elimu kubwa. Hiyo ni nuksi pia. Unaweza toka na mabilioni lakini ufanye amana. Yule mtu alimiliki mabilioni lakini alivyokufa kaacha nyumba tatu tu, alivyokufa kaacha gorofa moja tu, lakini uwezo wake sio kuacha hivyo. Ni nuksi hiyo. Hiyo ni nuksi ya kiganja. Kwa nafasi nyingine tunasema nuksi ya kharijat. Wanashkeli watakuwa naelewa ninaposema nuksi ya kharijat, yani kharija. Wanashkeli watakuwa naelewa nuksi ya kharijat ni nuksi gani. Sifa ya nuksi hiyo ni kutoka tu, sio kuingiza. Uko tayari hata mtu aje kukulilia shida, mwanamke, mwanaume, bwana na shida kiasi kadhaa, ukachukua ile pesa yako ya matekelezo yako ukampa yeye, alafu yako kaacha kuyafanya amana, ni nuksi hiyo. Lakini pindi nuksi inapotoka, malengo yako unayafanya sahihi. Lakini nuksi hizo zote zimebebwa na vishetani. Hakuna nuksi inayokosa shetani. Leo fulani kamtia nuksi fulani, sikumwombea mabaya. Na katika mabaya shetani ndio anafurahi unapomwombea binadamu wenzako mabaya. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kufurahi unapomwombea binadamu wenzako mabaya. Lakini huyo Mwenyezi Mungu ambaye hawezi kufurahi unapomwombea binadamu wenzako mabaya, kwa ajili ya roho yako mbaya, Mwenyezi Mungu anaweza akayaitika yale mabaya yako kwa mwenzako yakampata, ili wewe ujione bora. Kumbe kesho ana haraka na wewe. Itapofika kiyama, nafsi yako itajutia kwa nini ulimwombea fulani mabaya. Na kwa kipindi hicho itakuwa tena hakuna toba yote utakaweza kuifanya. Watu wapo katika hesabu na ulimwengu mwingine. Kwa hiyo maana kuu kwamba nuksi ina viumbe wake na nuksi ina utibabu wake. Siseme kwamba nuksi unaitibu kwa kutumia mivuto. Leo tunaliongelea jambo la nuksi. Itapofika wakati wa kuongelea mivuto, tutakuja tutaongea mivuto. Lakini neno langu kuu kwamba tutofautishe baina ya dawa za nuksi, tutofautishe na baina ya dawa za mvuto. Na hatuwezi kutumia dawa ya mvuto bila nuksi kututoka. Na hatuwezi kutumia dawa ya mvuto nuksi ikiwa haijatoka, na hatuwezi kutumia dawa ya nuksi ikiwa mvuto hatuna. Lakini neno langu kubwa kwamba zinapotoka nuksi zote zimesafiri, mvuto utajitengeneza wenyewe tu. Kuna hizi dawa za nuksi pia zina password yake, ni dawa gani? Na kila nuksi, sio kila nuksi inaogwa dawa, nilishasema toka mwanzo. Na kila nuksi sio kila nuksi nyungu, na kila nuksi sio kila nuksi unaitoa kutumia madawa ya kuoga, sio kweli.
Nuksi imejijaa kwenye vitu vingi mno, vitu vingi imejaa nuksi. Ukifata somo ndani la nuksi unaweza kukutana paka na elimu za nyota huko ziko ndani yake, kwa sababu mwili ni boya tu, uhai wa binadamu ni nyota yake. Lakini hatuko katika kuiongelea nyota, tupo katika nuksi. Mwili wa binadamu ni boya, maisha yapo katika nyota yake. Mwili wa binadamu ni boya, mapenzi yapo katika nyota yake. Mwili wa binadamu ni boya, uhai na umauti upo katika nasaba ya nyota yake. Tupambane, tupigane na virus huyu wa nuksi katika maisha ya binadamu. Tupigane, tupambane na bakteria huyu wa nuksi katika maisha ya binadamu. Tupambane, tupigane na vikwazo hivi vya nuksi katika maisha ya binadamu. Tukimweka mwanaume pembeni, japokuwa pia ana shida zake ambazo katika jamii zote. Leo tukimdadavua mwanamke kwa uchache tu, nitapenda kuiongelea nuksi kidogo tu kwa uchache katika nasaba mwanamke. Nitachukua baadhi ya kiungo chake kimoja au viwili kwa uchache. Wanawake wengi wana maisha kwamba wamewekeza sana, baadhi ya wanawake wamewekeza kutoka kwao kimaisha, watatoka kupitia mapenzi na wapenzi wao, lakini katika wapenzi wao hawana lengo. Wapo wanaipenda kidhati, lakini wengi wanapenda kwa sababu wanahitaji kipato kutoka kwa mtu. Shida yao ni kupata tu. Mapenzi yatabaki kwako kimpango wako na maisha yako, lakini lengo lao ni kupata tu. Japokuwa hapo watu wengine pia wanakupenda kiukweli, lakini asilimia chache wenye mapenzi ya kiukweli. Wengi wanapenda kipato chako tu kitoke kwako kije kwenye mikono yake, katika maisha yake ndio anachokitaka. Na mwanamke anaojiwekeza katika namna hiyo, silaha yake kubwa ni kitu kimoja tu, ni maumbile yake aliyoumbiwa. Wana imani kiungo hichi ni silaha kubwa katika mapato yao ya maisha yao. Wana imani ni silaha kubwa. Wameitengeneza silaha hii, ni silaha gani? Silaha ya epo. Lakini sehemu ile pia ina nuksi kali kwa mtu mwenye nuksi yake, na mwingine akawa hana nuksi ya mahala hapo. Utakuta mtu mwingine anapendwa na mpenzi wake na boyfriend wake, anajaliwa, wanapigiana simu, wanaongea vizuri, wakionana, wanasikilizana. Mtu ameshapanga kabisa, leo nikitoka na mpenzi wangu, mwanaume ndio anapanga, nikitoka na mpenzi wangu nitampa kiasi cha 500,000, mfano tu, nitampa kiasi cha 500,000 au kiasi kadhaa, anapanga kabla hajakutana naye katika makutano yao wanayohitaji, makutano ya ipo nasema. Akishakutana naye, akishamaliza katika mfumo wa kukutana naye, ile 500,000 inashuka ile katika kichwa cha yule mwanaume, hapa nampa shilingi 70,000 tu. Sasa nini kichokufurahisha vile? Ni nuksi ile. Lakini baada ya kumaliza jambo fulani, baada ya pale alichokipanga sicho atachokufanyia, ni nuksi. Sasa nuksi hiyo inampata nani? Nuksi hiyo sio ya mwanaume aliyetoka naye kwake, nuksi hiyo ya kwako wewe mwanamke, ambaye mwanaume ndo kaja kubadilisha ripoti. Kwa hiyo mimi na imani tuishi katika mtazamo huo, tutashinda, tutafika. Na tusiishi katika maisha ya kudharau dharau. Maisha ya kudharau dharau sio maisha mazuri. Tusiishi katika maisha ya kukariri kwamba bwana, kila ninachokisikia mimi ni imani za kibinadamu. Bwana, hii ni matengenezo tu. Matengenezo unaumia. Lakini katika hawa watu unahisi kwamba ndani yao kuna watu ambao sio wa kweli, waongo. Ndani yao waongo na isiweni wapo waongo, lakini kuna wa kweli. Kwa hiyo ukitaka kuyapata ya zaidi ya ndani, tutafute ama nitafute kupitia namba hii inaitaja. Na pindi utapoitafuta namba hii katika hali ya mawasiliano, ima unaweza ukapiga simu ukakuta simu inatumika, haipokelewi, inaita, usichoke kupiga simu tena, kwa sababu tunawahudumia ni wengi. Yoyote anayetaka kujua nuksi yake imekalia wapi, na nuksi yake inamwathiri vipi, na nuksi yake inamfungia vipi, na nuksi yake inamharibia vipi, na nuksi yake inamchafuaje, na nuksi yake inamwekea vikwazo gani, piga namba hii 0677 65 09 01. Hakuna namba nyingine yoyote inayotumika katika utawala wa Profesa Katasya, ni namba hiyo tu.
Afike ofisini, inshallah ufumbuzi utapatikana. Mungu awape nguvu, awape afya na akuzidishieni uhai na akufungulieni makusudio yenu mnayohitaji. Asanteni, nashukuru katika hali ya kipindi hichi. Allahumma amin, inshallah.